Munafiqun, Mwenyezi Mungu amewaonja na maradhi ya moyo, na nifaq ni maradhi, na mwanadamu afaa kujichunguza kila wakati ili ajitizame moyo wake. Je, mimi ninao nifaq? Mimi nafanya vitu mbele za watu tu, nikiwa peke yangu sifanye? Haya ninayoyafanya nafanya kwa ajili ya watu? Na alamatul munafiq thalath, ni tatu. Sasa lazima ujipeleleze, ujiangalie katika hizi sifa tatu, mimi ninazo? Ikiwa unazo, ujitahidi namna gani utaepukana nazo. Wanafiki nao walipokuwa wataka izza, na huku kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama hawapati nafasi ya malengo yao kutimia, Mtume yuko kinyume na nifaq, basi wao wakawatukua makufari ndio masahiba zao, kuwaweka karibu ili wapate nini? Wapate izza kupitia makufar. Munafiquna walifanya urafiki na wasiokuwa Waislamu, makufar, ili wao wapate ile izza. Kawasome wanafiki walioishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mwenyezi Mungu aelezea katika Qur'an, wabashiri bashiri almunafiqin. Mwenyezi Mungu amwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bashiri almunafiqina bi anna lahum adhaban alima, wapatie bishara munafiqin ya kwamba wao wana adhabu kubwa sana ya wasubiri. Alladhina, munafiquna ni watu gani? Ndio Mwenyezi Mungu aelezea, alladhina yattakhidhuna alkafirina awliyahum min duni almu'minin, wale ambao kwamba wawatukulia makafiri ndio masahiba zao, ndio marafiki zao, ndio mabui wao. Wao ndio keti nao wakafanya ushauri, wao ndio wanaoketi nao wakapanga program za maisha, wao ndio washirikiana nao katika kuwadhuru Waislamu, wao ndio washirikiana nao katika kuwauza Waislamu. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu amewaandalia adhabu, kwa sababu wao wana ushirikiano na wasiokuwa Waislamu. Ayabtaghuna indahum al-izza, Mwenyezi Mungu awauliza munafiqun, je, kwao hawa makufar mwatafuta izza? Ayabtaghuna indahum al-izza, je, mwataka izza kupitia wao? Al-izza, fa inna al-izza lillahi jamia. Mwenyezi Mungu amalizia sema hakika ya izza huwa ushindi wa Mwenyezi Mungu wote, izza yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.